Katika tangazo lililotolewa mapema mwezi huu, mamlaka ya kusimamia mazingira nchini almaarufu NEMA ilishikilia msimamo wake wa kupiga marufuku karatasi za plastiki zinazotumika katika upanzi wa miche. Sehemu ya tangazo hilo lilirejea kuwa plastiki zitakazoruhusiwa kutumika katika upanzi wa miche za miti ni zile ambazo zina 100% uwezo wa kuoza. Karatasi hizo ni lazima zithibitishwe na shirika la kupima ubora wa bidhaa nchini. Kufuatia agizo lililotolewa na waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki kuhusu siku ya upanzi wa miti, Wakenya wengi walijitokeza kupanda miti bila kuzingatia athari ya kutupa kiholela karatasi hizo. Wakazi wa Mukuru kwa Njenga wakiongozwa na chifu wao walijitokeza kwa wingi kushiriki zoezi hilo. Licha ya zoezi hilo kuchangia katika ukuzaji wa mazingira, wakazi hao walitupa mifuko ya plastiki iliyokuwa na miche kiholela.
Kupata miti 1820. Endelea na hiyo project because the government now imepanga kwamba let people own the project, isiwe sasa ni miti ya serikali, ni miti yetu, so that we plant trees and grow them.
Matendo yao yakidhihirisha kukosa elimu ya kutosha kuhusu upanzi wa miti au mapuuza yake. Hii ni mojawapo ya plastiki zilizotupwa leo kiholelaholela katika shughuli ya upanzi wa miti uliofanyika hapa jijini Nairobi. Lakini shirika la kuhifadhi mazingira la NEMA bado limeshikilia kwamba karatasi hizi ni hatari kwa mazingira. Akiungama kuhusu athari ya mifuko ya plastiki, Johnson Mwangi ambaye ni mkulima wa miche anasema mifuko hiyo iliyo salama kwa mazingira ni nadra kupatikana.
The agriculture sector employs more than 40% of people of Kenya's population. Huh? So you can imagine now the government is talking about now imposing a crackdown without now first of all coming up with a solution. First thing first, we need the government to first of all come up with a solution before it can impose the real crackdown. Because for instance, here we sell seedlings. You can imagine the number of people who are going to be rendered jobless if this thing that the government is talking about is going to be imposed.
Aidha, ameliomba mamlaka ya NEMA kusimamisha mpango huo hadi karatasi salama kwa mazingira zitakapopatikana.
To where we buy these polythene bags, you are not going to find what the government is actually talking about. We are yet to see the real polythene bag that they want us to use. We are more than willing to comply with the government instructions. Nobody is willing to be rendered jobless. Yeah? Yes.
Lameka Gutu, Runinga K24, Nairobi.